Wa mwili wa Dennis Muthui aliyepigwa risasi katika makabiliano baina ya polisi na wakazi wa Majengo mnamo Jumatano umefanyika mchana leo katika makafani ya Nairobi, huku upasuaji wa mwili huo ukibaini kuwa mvulana huyo aliuawa kwa kupigwa risasi bali si kwa kudungwa kisu kama ilivyoripotiwa na maafisa wa polisi.
Na familia ya Dennis sasa inaiomba serikali na asasi za usalama kuingilia kati na kufanya uchunguzi wa kina kwa haraka ili kuhakikisha haki imetendeka kwa Dennis.
Kifo ya Deno imeniumiza, imeniumiza. Tumepata Deno alipigwa risasi na tunaomba haki, tupate haki ya mtoto wetu, maana tumeumia. Mtoto mdogo anauliwa kama umbwa. Tunahitaji tushughulikiwe, tupate haki ya mtoto wetu.
Polisi walikuwa wamesema ni kisu, finally tumepata ni bunduki na walimpiga, na hiyo sio ile wanasemanga ni bahati mbaya. Hiyo ni kitu mtu alikusudia kufanya, kwa sababu alimshika akampiga risasi vizuri.
Just done an autopsy on the body of a gentleman called Muthui. This is a gentleman who was allegedly shot at Gikomba. So what I found is that the late Muthui was shot once in the abdomen, and we found some bullet fragments inside the body. And it was shot. The death was caused by internal bleeding. We found a lot of vascular bleeding. We found some bleeding and injury to the intestines. And because of massive hemorrhage, he was unable to survive.